Lakini mimi sio msemaji, niwahakikishie mahali ambapo anatoka IGP kukuwa na uhalifu wa namna hii ni kumdhalilisha IGP. Narudia, mahali ambapo anatokea IGP kufanya matukio ya ovyo namna hiyo ni kumdhalilisha IGP. Mheshimiwa Waziri ana mambo mengi ya kufanya, Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ya kufanya. Kwa nini tumpe shida ya kufikiria Chanika? Mimi niwahakikishie wanachanika wenzangu, hii ni changamoto tu, lakini hao vijana waliofanya najua tutawapata na mali iliyochukuliwa lazima itapatikana. Na bahati nzuri nilikuwa na wahoji baadhi yao. Kwa mfano huyu Yunus anachoeleza ni utoto tu, ni kijana na miaka 13, 14, ni kijana wa kwetu, lakini walichofanya wanakutana kwenye haya mapool table, wanakutana kwenye viwanja vya mpira, wanavuta bangi, wanakunywa makonyagi, alafu wanaenda kufanya hii kazi. Vijana wetu 10 wa Chanika walishiriki katika hili. Vijana kutoka Mbagala, vijana kutoka mjini Kariakoo, takriban vijana 21. Kwa ujumla walikuwa vijana 31. Na mali yetu iliyochukuliwa nyingi imepelekwa, siwezi kusema, lakini najua tumepata mahali pa kuanzia, tutapata majibu. Sawa sawa.